Mstari wa 30. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 30. Kisha Elisha akawaambia watu wote, "Nikaribieni wote." Wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Israeli. Aliyefikiria neno la Bwana na kuwaambia, "Jina lako litakuwa Israeli." Naye akaijenga madhabahu kwa mawe haya katika jina la Bwana. Akafanya mifereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, "Jazeni mapipa manne maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni." Akasema, "Fanyeni mara ya pili." Wakafanya mara ya pili. Akasema, "Fanyeni mara ya tatu." Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, "Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie." Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketeza na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, "Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu." Eliya akawaambia, "Wakamateni hao manabii wa Baali, usiokoke hata mmoja." Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni wakati Eliya alikuwa amesema ya kwamba hakutakuwa na mvua miaka 3.5. Bwana Yesu asifiwe. Na Eliya hapa akaondoka na akaenda, na wakati akaambiwa ajionyeshe tena. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ni wakati alipotokezea na akakuja akakutana na Ahabu, na sasa akataka kuonyesha Mungu wake ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na akawaambia hawa manabii wa Baali ya kwamba watoe ng'ombe wawili na mmoja awe wao na mwingine akuwe wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ikakuwa wakati wa wakawaambia kwamba waanzie hao kutoa dhabihu yao, waite Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Na walipomuita wakatengeneza dhabihu yao na wakawa wanamuita Mungu wao, wakamuita, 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 lakini Mungu wao hakupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Wakajaribu kujikata, wakajaribu vituko za namna gani, lakini Mungu wao hakushuka. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Eliya anasema ya kwamba nikaribie. Bwana Yesu asifiwe, ili waweze kuona Mungu wake. Na walipomkaribia, akatayarisha dhabihu yake, akatengeneza, akawaambia wajaze mapipa maji, akaitengeneza na akatengeneza, akaweka mawe 12. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Eliya anamuita Mungu, naye Mungu anashusha moto. Bwana Yesu asifiwe. Nasi asubuhi ya leo ningependa tukasimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope. Ngai ũrĩa tũrabuata, tusiogope. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ambaye atapatikana katika Maisha yetu. Anataka tusimame kama Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ Eliya wakati aliposimama, Mungu wake alishusha moto, akajionyesha juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo tukasimama kama Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Turege kuhinyĩrĩrio, tũrũgame, twĩre Ngai nĩwe tũrenda gũkuona. Mwathani agocwo. Twĩre Ngai witũ ashuke. Bwana Yesu asifiwe. Tukasimama, Mungu wetu naye akajionyesha. Tondũ hĩndĩ ya Eliya, nake Ngai witũ nĩakwĩyonania. Ngai arenda tũrũgame, tũtigetigĩre. Mwathani agocwo. Tũtigetigĩre kana andũ mekuga atĩa, kana twĩrĩtwo atĩa. Mwathani agocwo. No tũrũgame, tusimame imara, kwa sababu wana wa Israeli walipotoka Misri, neno linasema katika Exodus 14:13 ati Musa akawaambia wana wa Israeli wasiogope, wasimame imara, wataona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ithuĩ tũrũgame, tondũ Ngai nĩagũkorwo hamwe na ithuĩ. Ngai nĩaroria tũgwĩkaga, arauga tũrũgame, tusimame imara, atajionyesha kwetu. Ta ũrĩa etirwo nĩ Eliya, nake akeyonania. Ona ithuĩ twarũgama. Bwana Yesu asifiwe. Twatigania na Ngai ingĩ, twatigana na Ngai ingĩ, twarũgama Ngai witũ nĩagũtuonia, nĩakuonekana. Guoko gwake nĩgũkuonekana igũrũ ritũ. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Tũtigetigĩre. Tondũ hata neno linasema katika kitabu cha Yakobo 5:17 ati Eliya alikuwa mtu kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Arĩ mũndũ wa kawaida ta ithuĩ. Alikuwa kama sisi, alikuwa mtu kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa ati mtu ni special ama alikuwa ameumbwa special, lakini alikuwa kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mvua wakati inakosekana, kunakuwa na njaa, watu wanakufa njaa, kunakosa chakula, watu wanaanza kulilia Mungu, tutafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Reke tũrute mbura, tusimame imara, tutangazie maisha yetu. Bwana yetu asifiwe. Tutangaze juu ya maisha yetu, tũrũgame twĩre Ngai nĩ ihinda ritũ. Mwathani agocwo. Ngai arenda tũrũgame, tusimame imara, naye atajionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati Ayubu alisimama, Ngai ndamũrekereirie. Vitu vyake vyote viliisha, watoto wakaisha, gũtirĩ kĩndũ gĩtathirire. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alisimama akajionyesha, Mungu akajionyesha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Gũtiramakania ũhinyĩrĩirio ũkona nginya ha, gũtiramakania ũrĩte nginya ha, gũtiramakania maũndũ mahana atĩa, tondũ wakati Mungu aliambia Ezekieli anenee hiyo mifupa ilikuwa mikavu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mifupa ilirudi, kila mfupa ulirudi kwa sehemu yake. Nĩ atĩa Ngai atangĩtwĩkĩra? Ngai arenda andũ arĩa mekwĩnyihia, arenda andũ arĩa mekũrũgama, nĩguo twamwĩta agoka. Mwathani agocwo. Kwa sababu tunaona wakati Hana alisimama akiuga ndigũikara haha rĩngĩ, ndigũthĩnĩka rĩngĩ, ndikũhinyĩrĩrĩka rĩngĩ nĩ kwaga mwana, lakini nitamwita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwita Mungu, akamlilia Mungu, nake Ngai agĩtuĩka wa kwĩyonania. Mwathani agocwo. Akĩmũhe mwana ũrĩa abataraga, akampa mtoto.